Shemeji, unajua lile swala sikutaka tuzungumze nyumbani kwangu ule, tungepata tu faida. Na ndio maana tukaja hapa nyumbani kwako. Nataka kufahamu kitu kimoja. Ni kitu gani ambacho kilichokufanya kuondoka kwa dadangu muda mrefu ambayo mpaka nakuja nyumbani kwangu alalamika? Alafu nilikuwa upande wako muda mrefu sana, nilikuwa nakutetea. Ulikuwa mwanamume mwenzangu. Lakini toka tatizo kutokea, kiukweli shemeji yangu umenivua nguo mwanamume mwenzio. Na wala sikutegemea kabisa kama wewe unaweza kufanya kitu kama hiko.
Shemeji, kiukweli Waswahili wanasema ng'ombe akivunjika mguu anarudi zizini. Na mimi nimerudi kwenye zizi langu. Sitaki tuongee mengi, lakini haya yote yamemsababishia mke wangu mimi. Baada ya mimi kukosa amani ndani ya nyumba yangu, ndio hali imepelekea mimi kufanya haya yote. Nimeambiwa mengi sana kuhusu mke wangu. Nimejishusha vya kutosha mimi kwa mke wangu. Nimejaribu kumwelekeza kila hali kibibi, lakini bado akawa hanielewi. Na shemeji shahidi, mara kadhaa tumekuwa tukiongea, sijui mke wangu alishikwa na ibilisi gani. Lakini ukitaka kujua mbio za kinyonga basi choma msitu. Baada ya msitu ule niliokimbilia kuchomwa moto, kinyonga mimi nimeamua kukimbilia katika eneo ambalo niko salama. Naomba niombee samani kwa mke wangu, bado nampenda.
Wahenga wasema ukisikia neno la kuambiwa ongeza na la kwako. Sasa umewezaje kuchukua maneno ya watu au mtu ukayabeba mazima ukaweka kichwani? Hivi shemeji, upo sahihi kweli hapo?
Mimi najua shemeji, najua. Na ndio maana sitaki turudie hayo yote. Cha msingi tu mke wangu, nimekosea, itakuwa kwa kosa langu.
Usiseme hivyo mkwe. Kibibi mwanangu. Kante. Chanzo cha hayo matatizo ni mimi. Ilikuwa hivi.
Ehe. Jana uliniambia kuna maneno nataka kunieleza. Jambo gani hilo?
Kweli shangazi, nilikwambia kuna jambo nataka nikueleze. Shangazi, hii hali yetu ya kijijini hapo unaionaje?
Hali naionaje? Si hali yetu ya kawaida hapa, ndo kijijini kwetu, ndo nyumbani, tunalima, tunakula, watu tunazeekea hapa, kilimo ndo cha kwetu. Eh?
Kweli shangazi, hii hali naiona na ndio ilionikuza mpaka sasa hivi nimekuwa. Lakini shangazi yangu, hali mpaka lini? Na kingine inatakiwa hii hali ibadilike. Tutakaa hivi mpaka lini?
Ibadilike? Ibadilike kivipi?
Mimi nilikuwa na wazo shangazi.
Haya, wazo gani hilo liwazue tuone.
Nilikuwa naomba ruksa yako niende mjini nikahangaike tuje kubadilisha hii hali ya hewa yetu huku kijijini. Wewe mwenyewe unaona kulivyo.
Haki ya Mungu huyo. Haya, mjini tena?
Ndio.
Mjini hiyo mimi kalina hizo, na wakati naenda mjini kulikuwa kuna poli balaa. Sasa hivi kumejengeka, kumejengeka. Sijui unaingia na mguu gani, unatoka na mguu gani? Eh? Kisha unatoka hapa Hujui unaenda kufikia wapi? Hujui unaenda kulala wapi. Si unatafuta matatizo wewe mtoto.
Mimi siwezi kupatikana na matatizo yoyote shangazi yangu. Mimi naomba tu niruhusu niende nikabadilishe tu maisha. Kule nahangaika huku na huku, nitapambana na sisi kidogo tubadilike. Hebu angalia tunavyoishi.
Hali hii ndio ndivyo tulivyozaliwa hapa, tumekulia hapa, tumezoea kulima, ndo mila na desturi zetu hizo kulima. Eh? Ushachoka kula miogo.
Kule mjini kuna mambo mengi. Unafanya, unahangaika kila aina ya mipango. Sasa shangazi yangu, mimi nimeshachoka na hali ya kijijini.
Dada Mwakasilo mwana wewe una uhulo. Ha? Nitakujibu. Niache kwanza nifikirie. Nikipata majibu nitakwambia kama uende au usiende.
Sawa, mimi nimekuelewa shangazi. Ila naomba usikawie. Baraka zako ndo misingi yangu.
Yaani kabisa usikawie. Baraka zako ndo. Shoga yangu.
Oh.
Naona unaoshaosha vyombo.
Karibu.
Asante, habari za sasa? Salama.
Za huko ndani.
Nzuri.
Karibu kaa. Karibu shoga yangu. Kumekucha. Karibu sana.
Umekuja na makucha yako.
Habari za huko?
Salama.
Wazima wote?
Ni wazima kidogo hivyo hivyo. Anti Zai, nimekuja mwenzio nina shida.
Ndio.
Yule mwanangu Kibibi, si unamfahamu?
Kibibi namfahamu.
Basi yule anataka kwenda mjini. Kaniaga anataka kwenda mjini. Na mimi sitaki aende huko mjini. Anaenda mjini kufanya nini? Na mimi nataka abaki hapa hapa. Kazaliwa hapa na nataka pia azeeke hapa hapa, sitaki aondoke. Sasa Dazai, nilikuwa naomba unisaidie
Kwa hiyo wewe nia yako na madhumuni Kibibi asiende mjini.
haswa, abaki hapa hapa kijijini.
Sawa, limeisha hilo. Wewe unaniamini mimi?
Na mimi ndio maana nikaja, kwa sababu nakuaminia. Najua huwezi kuniangusha.
Usijali, limeisha hilo. Niamini mimi. Nipe dakika kadhaa. Naingia ndani mara moja.
Sawa?
Naenda kuseti vitu vyangu sasa hivi.
Sawa.
Ndio maana nakwambia tulia, usiwe na wasiwasi. Shoga yangu. Sasa kama nilivyokuambia, maana tunajua sisi watu wakubwa sisi. Huwezi kukurupuka tu, lazima uweke mazingira sawa.
Naona.
Sasa hapa mambo yashaka sawa. Na ndio maana nikakwambia unisubiri. Sawa.
Anti Zai. Sasa hiki ni nini?
Hicho ni kitambaa, usiogope. Sawa.
Hakikisha anapotoa mguu wake chota unayo, alafu tia humo uje unikabidhi. Sawa eh? Wala usiwe na wasiwasi, niachie mimi. Umenielewa?
Sawa. Sasa Dazai, mimi naona niende.
Wasalimu.
Haya.
Haya, salamu zao.
Mwanangu, mimi naona sasa nikuache uendelee na safari yako. Ila huko mjini kuna mambo mengi. Mjini mwanangu kuna mambo mengi. Sawa? Unisikilize vizuri. Sio mnasikia tu Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna mambo mengi. Jiji lile ni kubwa.
Sawa shangazi yangu, mimi nimekuelewa.
Sasa naomba ukawe makini. Yaani uwe makini. Eh? Na hivyo unaenda hata sielewi unafikia wapi? Unafika kwa nani? Pa kulala sielewi mwanangu, unaenda kulala wapi? Eh? Madamu umeng'ang'ania mwenyewe kwenda mjini. Haya. Ila usia ndo huu. Maana umeng'ang'ania Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Masikio yamekusimama mwenyewe Dar es Salaam, Dar es Salaam tena. Eh? Umesikia tu Dar es Salaam basi wewe masikio walu walu walu. Ndio nakwambia uwe makini. Jiji lile ni kubwa, kuna vibaka kule, kuna mambo mengi, kila aina ya matukio.
Kuhusu pa kufikia shangazi yangu, naomba uondoe hofu. Mimi nitafikia sehemu salama tu, wala usijali.
Haya, lakini uwe makini.
Sawa shangazi, acha niwahi basi.
Haya. Ana wazimu. Mjini, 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 ngoja nimfundishe adabu. Mjini, mjini, mjini anakujua yeye. Wapo watu wa kwenda mjini bwana. Mjini yeye kama nani? Subiri nimfundishe adabu. Oh, mjini naenda Dar es Salaam kufanya nini? Wewe wa kijijini tu hapa. Subiri nimkomeshe tuone kama atafanikiwa huko atakapoenda.